Hello, hello my people, mambo vipi? It is your boy again Matokocomedian aka Josephat Sipati. Usishangae leo nimetarajia nimepatana na mtu hapa anaitwa fundi wa majeneza. Sasa tunataka tumuulize hapa maswali yapi ndiye anapitia. Tunataka tumuulize yapi ndiye anapitia. Habari yako mwenzangu?
Niko mzima sana.
Venye uchumi imepanda hivi, wewe unaweza ambia nini government?
Kwanza kabisa mimi mwenyewe naitwa Watosia. Bwana Majeneza mwenye kutengeneza masanduku.
Exactly.
Katika hii uchumi saizi wa pahali ambapo tumefikia kama hii wana majeneza wa kutengeneza wenyewe tunapitia vitu ngumu. Sababu miti kitambo tulikuwa tunatumia eucalyptus, tulikuwa tunatumia grevillea, saizi tunatumia mwavocado. Na unajua mwavocado ni mti ambaye haikauki haraka. Sasa unapotengeneza jeneza unapata ya kwamba kijeneza ni mzito. Sasa ikifika kwa ground unapata ya kwamba wanaanza kurecommend vibaya, oh, huyu jamaa siku hizi anatengeneza jeneza mzito na huyu jamaa alikufa na kilo kidogo, so unapata ni ngumu sana kwetu katika huu uchumi.
Asante sana msikilizaji. Na kuna kesi ilinifikia kuwa ulitengeneza jeneza fulani, bwana Wepukhulu kukufa hivi kidogo kidogo anaenda kumzika akaamuka. Hiyo jeneza ulitumia misumari gani?
Msumari ambayo nilitengeneza nayo, unajua kitambo ilikuwa inatuletea misumari za steel, zile mistari misumari Steel, msumari Tunaitanga steel nails.
Ati misumari za steel. Steel wire. Oh, steel nails.
Ilikuwa mzito. But siku hizi wanatengeneza msumari, I think sijui wanatengeneza na plastic ama nini, sababu misumari ile nilitumia hata mwenyewe sikuelewa vile walisema. Ingawa huyu jamaa akifa alikuwa amenona. Sasa alikuwa amekula. Ni ile alikuwa ameshiba. Sasa wakati alikufa, mimi nikatengeneza jeneza kulingana na size ya vile alikuwa. Sasa wakati walimleta kutoka moja, nilisikia hiyo jeneza ilifika huko ikakuwa tena oversize. Sasa sielewi kuliendaje ndio ikakuwa tena.
Ilileta rabsha ikafanya watu mwingine alianguka kwa sufuria pa, alafu kidogo kidogo naona tu watu kwa nini kwa matanga wakatoroka wote. Mimi niliingia kwa hiyo matanga, nilijishindia sufuria mingi ya ukali na nini na michele.
Huyo mwenye alianguka kwa sufuria alikufa ama ako juu? Hiyo ni kama next tender, cause hii uchumi ya Kenya saizi pale tumefikia, inafaa tuanze kutafuta kazi manually, house to house.
Alifunjika ulimi peke yake, lakini ako hospitali hajakufa.
Sasa hajakufa.
Wewe ndio unatafutanga watu wamekufa.
Mimi kama kawaida nikipata hata saizi kama uko na mtu ambaye mnasema ako ICU, hiyo ni kazi yangu, anza kuleta measurement mapema, nikuje nichukue measurements, ndio ili tusikuwe na mambo na infrastructure hapo.
Asante sana. Wewe ndio mtu tumetafuta sana tangu nizaliwe, tunatafutanga mtu mwenye anaomba watu wakufe, mtu ambaye kazi yake ni kutaka watu wakufe. Asante sana, na ningependa leo nataka wewe mwenyewe umesema na kinywa chako.
Ndugu yangu, si ati tunaomba watu wakufe. Hali kitu ambayo tunafanya bila mimi hamwezi zikwa. Bila mimi hamwezi zikwa.
Unaongea vibaya mbele ya media. Unaongea wewe watosha, wewe watosha.
Bila mimi hamwezi zikwa. Utazikwa hata bila jeneza.
Unajua wewe ndio
Ndugu yangu, hata ukikufa unanihitaji, lazima nikujengee nyumba ya mwisho.
nyumba ya mwisho kitu gani?
Na kujengea jeneza.
Wacha ujinga, unajengea nani? Toka hapa bila kuangalia nyuma, toka hapa. Aki aki toka hapa.
Lakini saa zingine ukienda kwa kazi za
Unaniharibia mood swing bana. Mtu anatoka huko anaanza kusema ati oh, ananijengea nyumba. Mimi nimejenga manyumba gani korofa sika hapa, unaniambia nini watosha wewe?